نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الأحبة ويا معشر الحاضرين والسامعين، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها قد فاز المتقون، كما قال الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. وقال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, na zimwendee sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alyawma biidhnillahi alkarim bimannihi wa fadlihi sanatakallamu an at-tahara li'annaha laha ahamiyya fi al-islam, wa li'anna at-tahara hiya miftahu al-ibada, la tuqbalu ibadatu al-'abd illa bit-tahara. Leo insha Allah tutazungumzia kuhusiana na tahara, jambo la kawaida sana ambalo kila mmoja wetu analifahamu, lakini hunaka fawaidun kathir, kuna faida nyingi sana katika jambo hili. Na kwa nini tahara? Kwa sababu tahara ndio ufunguo wa ibada. Ibada zote za Kiislamu lazima uwe tahara. Kula, mpaka kula yenyewe lazima uwe msafi ndio ule. Kitaka kuswali lazima uchukue udhu, ile ni tahara. Hata ukifanya tengamano la kijinsia na mkeo lazima uoge, na ukimaliza kile kitendo lazima uoge, usafi. Kwa umuhimu wa tahara. Alislamu mabniyan ala tahara, kwa sababu Uislamu umejengeka katika misingi ya usafi. Ndio maana sisi Waislamu tunahimizwa kutumia maji, na wala haipendezi nyumba ya Muislamu ikawa haina maji. Umejenga nyumba nzuri, lakini ukienda chooni hakuna mifereji, kuna mikanda ile ya kuvuta nini, tishu. Ni aibu kwa Muislamu kuwa na nyumba ya namna hii. Ingawa jambo hili linaonekana la kisasa, lakini la kishenzi na la kipuuzi. Ule ni uchafu. Usafi ni maji. Kwa hiyo ibada, hata kwenye ibada lazima uweze kusema kwa kurupuka, sasa hakuna maji, hata mimi niswali hivyo hivyo. Lazima utawadhe, utafute maji, utawadhe, uje uswali. Au ukasema mimi siswali kwa sababu hakuna maji. Hiyo ni kitu hakiwezekani wala hakiingia akilini. Lazima utafute maji uweze kutekeleza ibada. Kwa hiyo usafi au maji au tahara ndio ufunguo wa ibada, na ile ibada ina utaratibu wake. Ukienda pale kutawadha utaambiwa useme bismillah. Hizo ni miongoni mwa sharti za udhu au nguzo za udhu, lazima useme bismillah. Sasa ukienda pale watawadha tu, la salata la wudhu'a liman lam yaqra au liman lam yadhkur isma Allah, hana udhu yule ambaye kwamba hakusoma bismillah, na sio bismillahir rahmanir rahim, bismillah peke yake unaanza kutawadha kwa utaratibu ule ambao umewekwa na sheria. Ukitoka pale kuna dua ya kumaliza kutawadha. Ukitoka hapo unakuja unafunga swala. Kwa hiyo hii ibada imewekewa nidhamu, na hiyo yote inaonyesha Muislamu katika maisha yako uishi kwa nidhamu na mipango. Usiishi kiholela bila mpango, ama ukaishi kwa kuiga watu wanavyoishi, lifestyle ya watu wanavyokaa. Watamani ukae na maisha ya mtu fulani, maisha Maisha ambayo kwamba ndani hayana uchaji Mungu, hayana alama ya uchaji Mungu kwa Allah, pengine ni ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio maisha ya kutamani. Ishi au tamani kuishi kama walivyoishi wema waliotangulia. Ishi kama Mtume alivyofunza watu waishi. Kwa hivyo tahara ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Tusiwaige wasiokuwa sisi kwamba wao wakila wanakuwa na mkono wa kushoto na wewe utamani na mkono wa kushoto, wakila waoshe mkono ama akienda haja si lazima atumie maji. Unashangaa una Muislamu ankwenda mahali kutoka nyumbani kwake afika mahali ashika na mkojo akojoa kwenye ukuta churu, huyo akimaliza funga zipu yake huyo ashika njia zake. Muda swala ukifika, vipi mbona uswali shehe? Ah, mimi si msafi. Ah, mimi siko msafi bwana. Amfanya makusudi na anajua lazima yeye ni Muislamu, kunahitajika kuswali, lakini makusudi tu ila siswali. Mwanamke akisema si msafi inaeleweka, lakini mwanamume mzima anasema si msafi, hiyo sio majibu ya kiume. Kwa hiyo tohara ni lazima. Hauna maji, tumia mawe. Hakuna maji, utatayamam kama unakuswali, lakini useme mimi siswali, mimi siswali kwa sababu mimi si mtu msafi. Ni aibu wa arun alaik, lazima utafute namna. Umesikia haja, tafuta mahali kuna stara, mahali ambapo kwamba utakustiri, ufanye haja yako, ujisafishe vizuri. Lakini kufanya haja kiholela ovyo ovyo, baadaye imefika time ya swala huwezi swali, nguo zako zanuka mikojo nini. Kuna watu, kuna jini nyingine wao hawatumii maji kwenye kukojoa, na yeye anafanya hivyo hivyo. Ukikana mtu kama anuka mikojo, kwa sababu gani? Kwa sababu ile mikojo ina tona tona kwenye suruali, amekojoa bila maji, uchafu. Kwa hiyo dini yetu ili iliangalia ikaweka mlango wa tahara, na tahara imegawanyika vigawanyo viwili. At-taharatu tanqasimu ila qismayn. Al-qismu al-awwal taharatun ma'nawiyya, tahara ya kwanza tahara ya kimaana. Tahara ya kimaana kivipi? Wa hiya taharatul qalbi, nao ni tahara ya moyo. Taharatul qalbi min ashirki wal maasi, ni kujitoharisha moyo kutokamana na ushirikina na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuwa wewe mashallah ni msafi wa mwili, lakini wewe ni bongo moja la mshirikina, una ilizi kubwa hapo kwenye mkono hapo, au una bongo la ilizi kwenye kiuno, alafu uja msikitini, Allahu Akbar, waswali, lakini una bongo la ilizi, ama unaitakidi mambo ya kishirikina, mambo ya mizimu, au uenda kwa makaburi, kwenye makaburi ya wazee waenda waomba, bwana nisaidieni, sijui nini, nimefanyika hivi Alafu ukija Allahu Akbar, wewe si msafi wa moyo, moyo wako ni mchafu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mushrikuna najasun, hakika si vinginevyo washirikina ni najisi, wala wasikaribie msikiti, wala hawafai kuwa ni viongozi wa msikiti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya sifa mbaya ya ushirikina katika mioyo yao. Shangaa mtu ana sibila kubwa, kanzu kubwa, mashallah, multazim bil ibadat, ni mtu mwenye kujilazimisha na ibada, ni mtu mutamasik mashallah bisunna. Unaona mashallah, huyu ni mtu ameshikamana na sunna, lakini jambo la kusikitisha, malasafu shadid, huwa mushrikun, yeye ni mshirikina na anaitakidi mambo hayo. Sasa huyu mtu huyu si msafi wa moyo wake, ni mchafu, ingawaje muonekano wake ana muonekano wa usafi, lakini hana usafi wowote.
Kwa hiyo tahara imegawanyika mara mbili. Kigawanyo cha kwanza, taharatu fil qalb, usafi wa moyo, moyo wake usafi. Safi kivipi? Kivipi? Annahu yu'minu anna Allah la annahu la ilaha illa Allah, anaamini kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki illa Allah. Alafu ukiwa na sifa ya ushirikina, basi wewe utaishi maisha ya wasiwasi. Ubaya wa ushirikina ni kwamba hauje kumwacha mtu salama, utaishi maisha ya wasiwasi tu wewe. Ukitepuka kidogo umerogwa, umelala usiku shingo umeweka vibaya, umeamka asubuhi shingo ya kuuma, umewangiwa, sijui mtoto wako ameamka mguu umefura, umefanyiwa. Utakuwa unaishi na maisha hayo kila siku, wewe umefanyiwa, umewangiwa, wewe sijui umefanyiwa nini, wewe sijui umefanyiwa kitu gani. Utaishi maisha hayo mpaka mwisho wa maisha yako, maisha ya wasiwasi. Ushirikina ni wasiwasi. Kwa hiyo ushirikina si kitu kizuri, ni maisha ya wasiwasi, ni maisha ya kubahatisha. Lakini moyo wako ukiwa safi, unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hautakuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu utakuwa unaamini chochote kitakachokupata ni kadari kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umepata neema kutoka kwa Allah, neema nzuri, neema ya watoto, neema ya kazi, neema ya mali, unajua hizi ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukipata mitihani, unajua hii yote ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa una sifa za kishirikina, ukipata mitihani, wewe umerogwa, umefanyiwa nini, umefanywa kadha, wasiwasi nyingi, haukai na raha. Ndio ubaya wa kuamini mambo kama hayo. Wale wanaenda kwa wapiga ramli, wale wanaenda kwa waganga, wanakuwa ni watu kila siku wako na hofu. Ukifiwa wewe mtu wako amerogwa akafa, walimroga bwana nani? Kwa lipi? Warogwa na nini? Kwa hiyo sio kila kitu ni ushirikina, kuna kadari ya Allah pia iko, yatakuwa ukubaliane na hilo. Ukiwa wewe ni muwahid, mtu wa tauhid, utakaa na raha, hautakuwa na wasiwasi siku nini, au utakuwa na raha. Chochote kitakachokupata unajua hii ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alqismu thani, kigawanyo cha pili, at-taharatu al-hisiyya, tahara ya kuhisi. Tumezungumzia tahara maanawia ambayo ni taharatul qalbi, ni tahara ya moyo. Unajitaharisha moyo wako kutokamana na shirki na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kuna tahara hisia, tahara ya kuhisi ambayo ni tahara ya mambo ya usafi na nini, ambayo hiyo taarifu yake ni usafi kutokamana na uchafu. At-taharatu hiya an-nadhafatu wan-nazahatu min al-aqdar, ni usafi kutokamana na uchafu. Katika tahara imegawanyika mara mbili, kuna al-hadath na al-khabath. Taharatul hadath, hadath ni ile hadath ndogo, kutokuwa na udhu, yaani umetokwa na upepo au umeenda haja ndogo ama haja kubwa, udhu wako umechanguka, wewe unaitwa muhdith, hauna tahara, mpaka ukitawadha unakuwa uko safi. Alafu kuna al-khabath. Al-khabath ni tahara ya mwili, nguo na sehemu ya kuswalia. Al-khabath ni uchafu ambao unapatikana kwenye mwili, nguo na sehemu unaokwenda kuswalia, hiyo ndio inaitwa al-khabath. Alafu kuna hii hadath kubwa, ndogo ni hii kutokuwa na udhu. Alafu kuna ile kubwa ambayo ni ya kuoga, umelala na mkeo au umeota usiku, umetembelewa na mwanamke ukajikuta asubuhi umejimaliza. Sasa hii lazima uoge, lazima uoge, na hii inaitwa hadathun akbar, hadath kubwa, lazima uoge kwa sababu umetokwa na manii kwa njia ya ladha.
Hayo ni masala ya kwanza. Masala ya pili, almau alladhi tahsulu bihi tahara. Tutazungumzia maji ambayo yanapatikana kwayo tahara, maji ambayo kwamba ni safi, maji ambayo kwamba unaweza kujisafisha nayo, ukaoga nayo ukawa msafi, kwa sababu sio kila maji unaweza kutawadha nayo au kuoga nayo au kujitoharisha nayo kwa mtume, sio kila maji. At-taharatu tahtaju ila shay yatatahharu bihi, ili ule usafi unahitaji kitu cha kufanya ule usafi upatikane. Yaani usafi ulionao, mfano usafi ulionao, kuna kitu ambacho kwamba umekifanya ndio ukapatikana ule usafi. Haujawa msafi isipokuwa umeoga, ndio maana ukawa msafi. Kwa hiyo ule usafi haupatikani isipokuwa mpaka kupatikane kitu cha kufanya usafi upatikane. Yazalu bihi an-najs wa rafu bihi al-hadath wa huwa al-ma, nayo ni maji. Maji ndio ambayo kwamba yanasababisha mtu awe tahara au mahali pawe pasafi. Walmau alladhi tahsulu bihi tahara huwa al-mau tahur, na maji ambayo kwamba ni yanasababisha kupatikana usafi ni maji yenyewe ni maji safi. Wa huwa tahiru fi dhatihi, ni maji ambayo kwamba asili yake ni masafi, ambayo maji hayo yana uwezo wa kusafisha, ni maji safi na salama, na ni maji ambayo yana uwezo wa kusafisha kitu kingine. Yenyewe ni masafi, lakini yana uwezo wa kusafisha kitu kingine kikawa kisafi. Hayo ndio maji tahara, maji ambayo mtu anastahili kujisafisha nayo. Wa huwa albaqi ala asli khilqatihi ay ala sifatihi kalmatar wa dhawbu thalj walbarad, kama vile maji ya mvua. Maji ya mvua ukakaa pale mvuani ukanyeshewa, yale maji ni maji safi, ni maji unaweza oga nayo, au ukayakinga yakajaa tenki zima, yale maji unaweza oga, yale maji unaweza tawadhia, ukafanya mambo yako yote. Au maji yanayopita kwenye mto, kwenye ardhi, au maji ya mto, au maji ya chemchemi, au maji ya kisima, au maji ya bahari. Haya ndio maji safi, au tunayataja hayo ndio maji salama na safi kwa mtu kujitoharisha. Allah anasema katika Qur'an, wa anzalna minas samai ma'an tahura. Maadamu maji haya harufu yake hayana harufu mbaya, hayajabadilika rangi, hayajabadilika harufu wala ladha. Yakiwa katika hali hiyo, una uwezo wa kujisafisha nayo na kujitoharisha nayo. Anasema al-muallif rahimahullahu ta'ala akizungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia maji ya bahari, anasema huwa tahuru ma'uhu wal hillu maitatuhu. Maji ya bahari ni maji tahara na safi, na maiti yake ni halali kukula chochote kinachoishi ndani ya maji, ndani ya bahari, samaki, papa wale. Akifariki unamla mnyama yule. Huwezi ukasema uchukua samaki ukachinje, utoe samaki au papa umempata kwenye bahari, pengine ukampiga mpaka akafa, ukasema usiwezi kula kwa sababu sijamchinja. La, vile vile alivyo ni anaweza kuliwa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo maji ya bahari ni maji safi. Bahari ukipiga chombo, pengine una anta junubun, wewe una janaba, umestarehe na hali yako, ukapiga chombo ndani ya maji juu, ukitoka huko tahara, uko msafi kabisa, wala hauna uchafu wowote, unaweza swali ukafanya ibada nyinginezo. Na ile maji hayanajisiki, huwezi kusikia maji yameingia najisi.
Hata mtu akakojoa pale uko hapo, utawadha na unaenda unaswali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni maji mengi. Kwanza ni maji mengi, alafu ni maji ambayo ni tahara, ni safi. Anasema wala tahsulu tahara bimai ghairi ma kalkhil walbenzin walasir wallaymun wama shabahu dhalik liqawlihi ta'ala falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba falau kanat at-tahara tuhsalu bima'i ghairi ma lanukila 'alimu al-ma' ilayhi wa lam yunqal ila at-turab. Na wala hauwezi ukapata maji safi kama hayo maji tuliyotaja, maji ya mto, maji ya bahari, maji ya visima, maji ya chemchemi. Hao kwanza ni maji mengi na ni maji ambayo kwamba yako sawa, na maji yako sawa. Kwa hiyo maji mengine ambayo kwamba yana rangi rangi kama rangi za juisi, rangi za machungwa, sijui ndimu, yale ni maji ambayo huwezi kutawadhia. Ladha yake imebadilika, rangi yake imebadilika, harufu yake imebadilika. Huwezi ukasema tumekosa maji ukatawadha na maji ya juisi ya ukwaju, huwezi. Tumekosa maji ya pia maji, juisi zimeshuka chini, juisi hii ukwaju imeshuka chini, kuni maji ngoja nitawadhe nayo. Hauwezi, kwa sababu rangi, ladha, harufu zimechange. Au kuna maji hayo ambayo yako huko mijini, utakuta maji mvua imenyesha, maji yametuama, maji mengi, lakini yale maji kulingana na mazingira ya watu, mazingira ya vile mahali yalipo, uchafu unaingia mle, mara gari limepita limekanyaga, mara mbwa amekuja amekojoa humo, yale maji huwezi kutawadha. Hata ukiangalia rangi, ndio maana unashangaa kila siku yale maji yale yanabadilika rangi. Mvua imenyesha leo, lakini yale maji yamekusanyika pale, kesho ukija yamebadilika rangi polepole. Kwa sababu gani? Mara imeingia hichi, imeingia kile, imeingia kile, imeingia kile, kwa sababu ya kusenta huo kuna matumizi mengi ya vitu, takataka nyingi zinaingia. Lakini maji yale ya reserve, mvua imenyesha kule reserve, kuna mitaro imekusanya maji, wale watu wa kule hutumia yale maji, wakanywa, pikia, wakaogea, wakafanya shughuli zao za kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni maji yako salama, hayaingiliwi na uchafu wa aina yoyote, kwa sababu maji yenyewe ni mazingira ya reserve. Ndio maana kila ukija una yako safi na watu wanatumia. Lakini haya huku huwezi kuyatumia, yako green, harufu mbaya, ladha tofauti, kwa yale huwezi tumia kwa sababu tayari yamekosa sifa za kutumika kwake. Ndio anasema almau idha khalatatuhu najasa faghayyarat ahadu awsafihi thalatha, maji yatakapokuwa yamebadilika, yamechanganyikana na najisi na yakabadilika sifa zake zile tatu, herufu, ladha, harufu, ladha na rangi zikawa zimebadilika, hauwezi ukatumia. Fahuwa najisi, ni maji yenye najisi kwa mujibu wa makubaliano ya wanachuoni. La yajuzu istimaluhu, wala haijuzu kutumia maji yale, na wala hayaondoi hadathi yoyote ndogo wala kubwa. Sawa sawa, hadathi hiyo ndogo hiyo kubwa, maji yale hayaondoi. Ama idha khalatatuhu najasa wa lam taghayyar ahadu awsafihi, ama yakawa yamechanganyikana na najisi lakini hayakubadilika rangi, herufi, ladha, sifa tulizozitaja hayakubadilika. Fa in kana kathiran, ikiwa ni maji mengi, lam yanjus wa tahsulu taharatu bihi, basi maji hayajanajisika na mtu anaweza kutawadha nayo. Mfano maji ya mto, pengine umeenda mtu amekojoa pale churu, lakini maji mengi, maji ya mto kama mto Tana, Lake Victoria, mtu amekojoa pale, huwezi kusema maji mimi siwezi kutawadhia kwa sababu Kuna mtu amekojoa, yale maji ni mengi, sababu inayopelekea utawadhia ni kwamba ni mengi, kwa hiyo hayaathiriki na ile najisi kwa chochote kile, lakini athari hii inakwenda kwenye maji machache. Wa amma in kana qalilan fayanjus, ama maji yakiwa ni machache yananajisika, wala tahsulu taharatu bihi, wala haipatikani tahara ndani yake. Wa haddu lma kathir ma balagha kullataini fa akthara, na kiwango cha maji mengi ni kullataini na zaidi. Kwa hiyo maji mengi ambao kullataini inaweza kuwa lita 100, 150 kuendelea huko, ikiwa ni najisi, harufu yake baki vile vile, rangi yake ile ile, harufu yake ile ile, hayakubadilika, ina maana maji hayo hayajanajisika, ile najisi haijaweka athari yoyote pale ndani. Kwa hiyo maji yale yanastahili mtu kuchukua udhu na kujitaharisha nayo. Wadalilu ala dhalika hadithu Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna al-ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un. Nasema Abi Sa'id al-Khudri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakika maji safi ni yale ambayo hayanajisiki kwa chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kadhalika idha balagha al-maa kullatayn lam yahmil al-khabath, maji yakizidi kullatayn basi hayabebi uchafu wala hayabebi najisi. Na maji yaliyozidi kullatayn ni kama hayo tuliyotaja: visima, chemchemi, bahari, mito kadha, hayo tuliyotaja ni maji mengi ambayo hayawezi kuingia najisi. Kwa hiyo haya ni maji Muislamu anaweza kutawadhia au akaoga nayo au akajimwagia nayo akatumia kwenye hali zake zote zile. Kwa hiyo Uislamu sisi umekuja kutufundisha usafi, umekuja kutufundisha namna ya kujilinda. Ukiwa msafi hata magonjwa hayakunyemelei. Ukila unakuwa uoshe mikono, kwa sababu ni nini? Magonjwa. Mtume anatufundisha namna ya kujikinga na maradhi. Kujikinga na maradhi hatujafundishwa na madaktari au maprofesa, la, tumefundishwa usafi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujikinga na uchafu. Ikiwa wewe mara tano kwa siku unatawadha, unajiosha uso wako, vidole, mikono yako, Allah anakupa nuru, unakuwa na nuru. Ukiwa kila kipindi unaswali cha swala, lazima utatawadha, uso wako unakuwa na alama ya nuru, hata kama ni mweusi vipi. Kuna mtu ni mweusi, lakini mashallah amepewa mwangaza na amepewa na nuru kwenye uso wake. Muislamu wote alishikamana ibada, ukimwangalia mashallah anavutia. Ule mvuto unatokana na nini? Mtu anauchukua kila siku. Wewe kaa mbali na ibada, chunguza wale matari kuswala, nyuso zao ziko vipi? Wana nyuso mbaya, hazivutii, nyuso zao mbovu. Kwa sababu gani? Allah anakupa uso wako unakuwa na mkamshi waji. Allah anakupa uso mbaya kwa sababu nini? Kwa sababu kukaa mbali na taa, kwa sababu kukaa mbali na ibada. Kwa hiyo unapewa uso mbaya. Aliyeko tayari kuswali na mtu mwenye kuswali, utawatofautisha. Hata kama ulikuwa mbaya, hauna mvuto, waenda kosa, wanawake wanakukataa kwa sababu huna sura, lakini wewe amua, wewe unarudi kwa Allah unaswali, Allah anakupa nuru katika uso wako, unapata mwanamke mzuri sana na akakusifia, mashallah, yule mwanaume nimempenda sababu ya sura yake nzuri. Na hapo nyuma ulikuwa wanawake wanakukataa sababu sura yako mbaya, wewe sio handsome. Sababu nini? Sababu ya kukaa mbali na ibada. Kwa hiyo unakuwa na wajhuka takunu muswadda, unakuwa mweusi. Yote inaletwa nini? Ile kutawadha. Kila kipindi cha swala unatawadha, kila kipindi cha swala unatawadha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano kuwa Ikiwa lau anna ahadukum fi babi ahlikum nahrun, ikiwa mmoja wenu nje kwake kuna mto wa maji unapita, akawa kila siku anaoga mara tano, hal yabqa min dhanihi shay au min badanihi shay? Je, mtu huyu kila siku anaoga mara tano atabakiwa na uchafu katika mwili wake kweli? Sababu akasema hapana. Mtume akasema huu ndio mfano wa mtu mwenye kuchukua udhu kwa vipindi vitano, hawezi bakiwa na uchafu katika viungo vyake, kwa sababu kila baada ya kipindi anapiga maji, kila baada anatawadha. Kwa hiyo unakuwa na nuru, unakuwa na uso mzuri na unakuwa unapendeza. Kwa hiyo biidhnillahi karim, tutaishia hapa, tutakuja kuangalia masala yanayofuata, maji ambayo yameingiwa na kitu ambacho kwamba ni thwahara. Je, yafaa kutawadhia maji? Pengine ingiwe na sabuni, maji yaingiwe na jiki, maji yaingiwe pengine na majani. Je, maji haya unaweza tawadha ama huwezi kutawadha? Kwa hiyo kwa machache tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah, kama kuna swali katika mada tulizungumza, kana hunaka sual, kama kuna swali inshallah tuweze kukumbushana au mahali hatukueleweka tuweze kutanabishana inshallah. Naona kuna swali. Kwa hiyo machache, subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.